Na wenzangu timu kutoka ZFDA tumekuja hapa leo Baraza la Famasi Tanzania kwa ajili ya kujifunza, lakini pia kujengeana uwezo katika masuala mazima ya usimamizi wa taaluma ya famasi. Kama tunavyojua, ZFDA ukiachilia usimamizi wa bidhaa ambazo ni chakula, dawa, vipodozi, vifaa tiba na vitendanishi, pia inahusika na udhibiti wa taaluma ya famasi, ambapo tuna wasajili wanataaluma hao, lakini pia tunawapa ruhusa au idhini ya kusimamia maduka ya dawa ili kuhakikisha kwamba huduma zinazotolewa katika maduka yale ni kwa mujibu wa taratibu za kitaaluma, lakini pia hausababishi madhara kwa wananchi. Ambayo tumepata kuyaona na kujifunza katika baraza hili ikiwemo na muundo wa baraza, lakini pia mifumo ambayo wanatumia katika kusimamia hii taaluma. Mifumo hiyo tumeona ile ambayo imeanzishwa ya kiutendaji, lakini pia mifumo ya kielektroniki ambayo imekuwa imerahisisha kwa kiasi kikubwa utendaji wao wa kila siku. Hizi kazi zinafanana na si taasisi hii tu, kuna taasisi nyingine ambazo pengine kwa kule kwetu Zanzibar, lakini na huku bara pia kuna taasisi ambazo zinafanana. Ni vizuri kwamba tukachukua fursa ya kutumia nafasi kama hizi za kuja kujifunza na kuangalia wenzetu wanafanya nini ili kujengeana uwezo kwa ajili ya kutoa huduma bora katika jamii.